The President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, promised Kenyans that they will find lower prices of UNGA in the shelves. But spot check across various supermarkets, it has revealed that UNGA is yet to go down weeks, days after President William Ruto's address.
Kuanzia next week mtaanza kuona bei ya unga ikiteremuka kwa sababu ile itakuwa imefika.
The big question is, was the president lying to citizens? But the millers who spoke to us revealed that the prices of UNGA are going to go down in the coming weeks after they received some of the maize from outside Kenya, including COMESA countries.
Lakini tukingojea ile inatoka shambani, nimepanga ile tunaagiza kutoka nchi za nje, na hiyo niliwatangazia ya kwamba kufikia mwisho wa wiki hii ambaye ni kesho, sasa itakuwa imefika hapa Kenya. Tulikubaliana ya kwamba hii tatizo ya bei ya unga lazima tutatue. Si tulikubaliana? Si ndio? Mimi nataka niwaambie hivi, na nataka mnisikize vizuri. Unajua unga haipatikani ati kwa duka, ile inatoka, ile iko kwa duka imetoka shambani. Kama unataka kutatua shida ya unga, unaenda kuanza shambani, si ndio? Kwani unaanza kwa duka? Si unaenda kuanza shambani? Sasa mimi nimepanga wakulima na nimewasajili wakulima milioni 5 na nimewapatia mbolea mifugo milioni 6. Saa hizi wakulima wanapambana kule shambani. Tunaelewana? Ili tuzalishe chakula, tuondoe hii tatizo ya njaa. Mnanielewa? Mnanielewa? Mtaanza kuona bei mpya kuanzia next week, kwa sababu lazima tu balance, tuhakikishe ya kwamba hata ile tunatoa nje haiumizi wakulima wetu, si ndio? Kwa sababu ile tunatoa nje ni ya wakulima ya watu wengine, ile ya muhimu ni ya wakulima wetu hapa nyumbani, kwa sababu ndio watu ambaye tunawategemea. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Mi nataka niwaambie, nikuulize wewe mtu ya Mavoko, hata ukiweka sufuria kwa kichwa kwa siku ngapi, bei ya unga itapungua? Si lazima uende ulime ndio bei ya unga ipungue? Sasa hii watu ya kuweka sufuria kwa kichwa waache mchezo, ama ni aje? Sijui kama tunaelewana. Wawache kusumbua mimi na sufuria kwa kichwa, wangoje mimi nipange hii maneno, kwa sababu walikuwa na nafasi ya kupanga walishindwa, si ndio? Walizubaa mpaka bei ya unga ikafika 230. Sasa wawache kutuletea Kiingereza mingi.
The big question is, are we on the right track as our country Kenya, as far as economy of our country is concerned? It's about time we Kenyans should ask those questions that matter. My name is Mokoma Gabriel, reporting for the Gabriel TV.